Mimi naitwa Prosper Mgaya, ni naibu mkuu wa chuo ninayeshughulikia taaluma, ushauri, elekezi pamoja na utafiti, ambayo ndio majukumu yangu makuu ninayosimamia katika Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ni chuo cha elimu ya juu ambacho kiko chini ya NACTE, ambayo ni National Council for Technical Education. Na chuo chetu ni chuo cha usafirishaji ambacho ni cha serikali ambacho kilianzishwa mwaka 1975 kikiwa kama ni idara tu ndani ya kampuni ya usafirishaji ya taifa. Lakini ilipofika mwaka 1982 taifa liliona umuhimu wa kuwa na chuo kinachozalisha wataalamu wa sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Ndio kikaanzishwa kwa sheria ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji ya mwaka 1982. Na chuo chetu kama nilivyosema hapo awali kimepewa jukumu kubwa la kuzalisha rasilimali watu katika sekta ya usafirishaji na uchukuzi katika njia tano za usafirishaji ambazo ni barabara, reli, njia ya anga, njia ya maji na sasa kuna njia ya mifumo ya mabomba. Sisi kama Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kiko wazi kwa Mtanzania yeyote ambaye anataka kujifunza au kuwa mtaalamu au kuwa na ujuzi katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Nikiongelea kwenye hizi kozi fupi ambazo kuna ndani yake kuna kozi za udereva. Hizi ni kozi ambazo zinachukua mtu yeyote kutoka darasa la saba, aliyemaliza darasa la saba, unaweza ukaja kwetu ukajifunza ukapata ule umahiri wa uendeshaji. Na sitaki kusema kwamba hiyo vingine havitoi, vinatoa, lakini sisi tunatoa umahiri ambao uko kwenye notch, yani wa hali ya juu, ambao hata serikali na makampuni mengine wanaamini kwenye zile kozi zetu fupi mbalimbali ambazo zipo zinatoa wataalamu ambao hata wakikabidhiwa vyombo vyao vya usafirishaji viko kwenye mikono salama. Sasa tukija kwenye kozi za muda mrefu ambazo ni diploma, hizi kozi tunapokea wahitimu wa kidato cha nne. Sasa kuna katika wahitimu wa kidato cha nne kwenye hizi kozi wote wenye mchepuo wa sayansi na mchepuo usiokuwa na sayansi, kwa sababu kama nilivyosema tuna kozi zile za engineering au uhandisi na tuna kozi zile za operation na management. Kwa hiyo Chuo cha Taifa kiko wazi kwa yule mwenye mchepuo wa sayansi na ambaye hayuno kwenye sayansi aje asome diploma. Na niseme wazi, kuna wazazi wengine wanasema mimi sitaki diploma, uende labda form 5 kwa ajili kule unaenda chuo kikuu. Labda niwafungue tu uelewa. Ukisoma diploma miaka mitatu, huyu mtoto ana uwezo wa kwenda bachelor. Kwa hiyo ni njia mojawapo tu ya kwenda huko bachelor kama vile anavyoenda form 5 na form 6. Lakini tofauti yake ni kwamba huyu mtoto anayesoma diploma anaanza kuwa na weledi na eneo husika akianza tu form 4 anaanza kuwa na weledi. Kwa hiyo naamini kabisa akienda hata akiendelea na bachelor atakuwa na weledi zaidi kwa sababu ameanza mapema kuwa na weledi. Kwa hiyo nitoe rai tu wazazi wawalete watoto wakimaliza form 4 waje wajiunge na kozi zetu. Halafu tuna kozi kama 20 na tutakuwa mwakani na kozi kama 24 za diploma. Kwa hiyo njoo utaangalia, utapewa maelekezo mazuri, utapewa huyu mtoto akimaliza atafanya nini, atakuwa na uwezo gani. Kwa hiyo karibuni sana. Tunapokuja kwenye kozi za bachelor, wanaoingia kwenye hizi kozi kama nilivyosema hapo awali ni wale wanamaliza hizi diploma miaka mitatu wanaingia kwenye kozi za bachelor, na pia wale ambao wameenda mchepuo wa form 5 na form 6 pia nao wana uwezo wa kuingia kwenye hizi kozi za bachelor. Nazo ziko kwenye category ya engineering halafu na category ya management na operation. Kwa hiyo nazo aliyesoma mchepuo wa sayansi na michepuo mingine anakaribishwa kuja Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kujiunga na hizi kozi za Bachelor in Engineering. Labda niseme kozi moja ambayo ni special, ambayo ni ya cabin crew, wahudumu wa ndani ya ndege. Hii kozi inachukua yeyote, yani hasa mara nyingi darasa la saba kidogo inakuwa kuna changamoto ya lugha na nini, lakini nafikiri akipatikana mtu ambaye ana uwezo wa kuwa kwenye lugha nzuri labda. Lakini tunachukua form 4, waliomaliza form 4, Tunachukua waliomaliza form 6, tunachukua waliomaliza bachelor, tunachukua waliomaliza postgraduate. Ni vile tu kwamba ukishakuwa na hiyo qualification ya elimu au sifa za kielimu, kuna qualification zingine ambazo ni za kiusafiri wa anga zaidi, ki aviation zaidi, ambazo zina urefu nini na vitu kama hivyo, lakini hiyo ni standards au vigezo vilivyowekwa na mamlaka za usafiri wa anga duniani. Kwa hiyo nawakaribisha sana Watanzania wote, njoni Chuo cha Taifa cha Usafirishaji mpate mafunzo kwa ajili ya kujenga uchumi wa kwako binafsi, kujenga uchumi wa nchi na dunia kwa ujumla.